Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amewakosoa wapinzani kwa kile alichokitaja kama maneno matupu yasiyo na maana badala ya kutoa mwelekeo wa kuaminika kushindana na mpango wa maendeleo wa serikali yake. Akizungumza wakati wa ziara ya maendeleo katika eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, Ruto alisema bado ananuia kutimiza ahadi yake ya maendeleo, lakini akaonya upinzani kujiandaa kwa ushindani mkali wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Katika ziara yake ya kikazi katika kaunti ya Kakamega, Rais alishutumu upinzani kwa kuzungumza maneno matupu bila kuwasilisha sera madhubuti zinazoweza kushindana na zile za serikali yake.
They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane tufanye kazi pamoja.
Alitaja siasa za mgawanyiko kuwa tofauti kuu ya kiitikadi kati ya serikali yake na upinzani, akisisitiza kwamba uongozi wake umejikita katika misingi ya umoja na maendeleo jumuishi.
Nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027.
Ruto alisisitiza tena dhamira yake ya kutekeleza ahadi alizotoa, akielezea imani kwamba rekodi yake itampa ushindi katika uchaguzi mkuu ujao.
Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea.
Huku chama cha UDA kikimteua mgombea katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava kufuatia kifo cha Malulu Injendi, Rais aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono mgombea wa chama hicho kama njia ya kuendeleza urithi wa Injendi.
Si ule Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu na tulifanya kazi mingi na yeye. Mi nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali watu wa Malava, munipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi, tumalize ile kazi Malulu alianzisha, alafu tuende mbele pamoja.
Sisi zote katika broad based, ODM haikuweka candidate, Ford Kenya haikuweka candidate, zote tunaunga Ndakwa wa UDA.
Mimi nataka niambie wale wameshindwa na campaign, wanaanza kudanganya ati wapigaji kura wametoka katika sehemu zingine kuja kupiga kura hapa. Hiyo ni porojo. Wale watapiga kura hapa ni wale wamesajiliwa hapa Malava na ni Wakabarasi. Huo uongo ukome.
Na mimi nimeambia watu wa ODM, sasa sisi tuko broad base. Mnataka tutoka hapo tuendelee hapo? Naona wale wanasema tuendelee hapo.
Alipokuwa katika eneo hilo la Malava, Rais Ruto alizindua miradi kadhaa muhimu ikiwa ni pamoja na chuo cha mafunzo ya matibabu, barabara ya Malava, Sasimit na Vakholo, pamoja na miradi mingine ya miundombinu inayolenga kuimarisha maendeleo katika eneo hilo.
Haya, Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi imezuiwa kushiriki katika usajili wa maafisa wa polisi. Haya yanajiri kufuatia uamuzi wa Jaji Helen Wasilwa aliyesema kwamba shughuli hiyo iliyotangazwa na tume hiyo ni kinyume cha katiba, batili na haina nguvu ya kisheria. Na kama vile mwanahabari wetu Ruth Wamboi anavyotuarifu, Jaji Wasilwa pia ametoa wito kwa bunge kurekebisha sheria mbili zilizoibua utata ili kuepuka mgongano wa majukumu ya Inspekta Jenerali.
Mgogoro Kuhusu usimamizi wa wafanyikazi kati ya huduma ya kitaifa ya polisi NPS na tume ya kitaifa ya huduma ya polisi NPSC unaonekana kufikia kikomo kufuatia uamuzi wa Jaji Helen Wasilwa.
A declaration be and is hereby issued that Article 243 establishes the National Police Service and that it constitutes the Kenya Police Service and the Administration Police Service, and that the constitutional functions and duties vested in the National Police Service must be performed by it and not any other person.
Jaji Wasilwa alisema kuwa tume hiyo haina mamlaka ya kuajiri au kuwapeleka maafisa wa polisi kuhudumu katika sehemu mbalimbali. Jaji Wasilwa alisema Inspekta Jenerali wa polisi ana mamlaka ya kipekee ya maafisa wa huduma ya polisi.
A declaration be and is hereby issued that Article 245 2B and 4C of the Constitution vests the independent command of the National Police Service and provides that no person may give direction to the Inspector General.
Jaji Wasilwa alitoa masharti kadhaa akithibitisha kuwa ajira, mafunzo, kupelekwa kwa maafisa wa polisi, kusimamishwa kazi au kufutwa kazi kwa maafisa wa polisi ni jukumu la huduma ya kitaifa ya polisi wala si taasisi yoyote nyingine. Aidha, mahakama ilitangaza kuwa mchakato wote wa ajira uliotangazwa kuanzishwa na mwenyekiti wa tume hiyo Peter Lelei ni batili na unakiuka katiba.
I've directed that the two acts of Parliament be reviewed comprehensively with a view of aligning them to the Constitution to avoid interference with the powers of the Inspector General and for greater national security and to avoid a conflict clearly visible within the constitutional provisions.
Tume hiyo ilikuwa imepanga shughuli ya kuwasajili makurutu wa polisi kuanza tarehe 3 hadi tarehe 9 mwezi huu. Mnamo tarehe 21 mwezi huu, Jaji Helen Wasilwa alisikiliza mawasilisho kutoka pande husika. Vuta ni kuvute baina ya Inspekta Jenerali wa polisi na tume NPSC imefikishwa kikomo Alhamisi na mahakama, huku tarehe mpya ya kuwachukua makurutu ikitarajiwa kutolewa na Inspekta Jenerali Douglas Kanja. Ruth Wamboi nikiripoti kutoka jumba la Jogoo hapa jijini Nairobi.
Naam, tusalie kwenye muktadha huo huo wa masuala ya usalama ambapo wingu la simanzi na huzuni limetanda katika kijiji cha Magumu katika eneo bunge la Kinangop kufuatia mauaji ya kikatili ya mvulana wa miaka 11. Kulingana na wakazi hao, mvulana huyo alikuwa shambani na mama yake, lakini alitoweka baadaye jioni. Mwili wa mwanafunzi huyo wa darasa la 5 katika shule jumuishi ya St Christopher ulipatikana baadaye katika shamba la mahindi karibu na barabara ya Magumu Njabini. John Kahira anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Katika eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, huzuni na simanzi zimetanda huku wakazi wakitafakari mauaji ya kikatili ya mvulana mwenye umri wa miaka 21. Inadaiwa kuwa mvulana huyo aliuawa na watu wasiojulikana katika shamba la mahindi lililoko kando ya barabara ya Magumu kuelekea Jabini, ambako mwili wake ulipatikana leo asubuhi. Lakini cha kuogofya zaidi ni kwamba kichwa chake kilikuwa kimetenganishwa na kiwiliwili.
Tumeshangaa sana kwa sababu tumeitiwa kijana mdogo wa shule akiwa ameuawa, na hii ni vibaya sana. Yule mtu amefanya na hii, kwa hiyo kitendo, tutajaribu juu chini ili tushirikiane na serikali ili mambo yote iwe sawa sawa.
Wakazi wa eneo hilo wananong'onezana wakiulizana ni nini hasa chanzo cha mauaji hayo ya kikatili.
Nimesikia vibaya sana kwa sababu ya Sami. Ni mtoto mwerevu sana, alikuwa anasomea Christopher, mtoto wa grade 6. Tunaomba wazazi tu waendelee kuangalia watoto wao, na pia wazazi wote wako hapa, si wazazi peke yao, akina youth wetu tuwe tunaangalia watoto. Ukiona mtoto kwa barabara, hujui vile anafanya, pengine ako na stress.
Mwili wake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Naivasha kusubiri uchunguzi.
Ni vizuri kuuliza mtoto ako na nini, na wazazi ni waulize sana. Ukiona mtoto wako na shida, ambia wakubwa wetu juu tuko na chief, tuko na assistant chief, tuko pia na tunaangalia haki ya watoto.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Homa Bay, wakazi wa kijiji cha Waundo katika eneo bunge la Suba Kaskazini waliandamana kulalamikia kuachiliwa kwa washukiwa wanaohusishwa na ubakaji na mauaji ya mwanafunzi Mary Teresa Ogola.
Jaji mwanamke alisema hao washukaji au washukiwa hawakuwa na kosa. Ni samples mbili tatu zilifanywa, mbili hazikuwa zimerudi. Kuna sample moja ndio ilirudi, na hiyo sample moja walisema ilikuwa raping, na hii raping walipata kama hao washukiwa hawakuwa involved ya raping ya mtoto. Na mimi nashangaa mtoto alirepiwa akauliwa.
Marehemu Teresa anaripotiwa kushambuliwa alipokuwa akirudi nyumbani kutoka shuleni, kubakwa na kisha kuuawa.
Our question is why the suspects were released yesterday. If at all the suspects were proven innocent, then who are the killers of Mary Teresa? Can the government, can the administration produce the killers of Mary Teresa?
Babake Silas Ogola Okelo alieleza mafadhaiko yake na uamuzi wa mahakama wa kuwaachilia washukiwa hao, akitoa wito wa utekelezaji haki.
Why did they release suspect? They were just saying one raping, but murder they didn't say about. And my daughter was defiled and killed on the spot. Where are you staying now? Who can protect us?
John Kahiro, Darubini.
Na makiwa kwa familia hizo mbili kwa kuwapoteza watoto wao. Tukiachana na hayo, tuangazie haya ambapo katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omolo amewaonya Wakenya kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania dhidi ya kushiriki maandamano yasiyo halali katika nchi jirani. Haya yanajiri huku maandamano yakishuhudiwa katika eneo la mpakani la Namanga ambapo wakazi waliandamana kwa mshikamano na Watanzania kufuatia uchaguzi katika nchi hiyo jirani.
As a country, we have laws and regulations that guides whether it's demonstrations or protests. And my appeal is that anyone who might want to be engaged or participate in any form of protest or demonstrations, let's do what the law allows us to do. To our friends in Tanzania, I'm sure they also have ways and mechanisms of dealing with their issues. So they are our friendly neighbors, and we want to wish them well as they go through their processes. I think the point is anything that is outside the law on the Kenyan side, we definitely will do what the law allows us to do. And also just to take the opportunity to appeal to anyone not to take the law into their hands and just do what is expected. And our officers are competent enough to deal with any situations.
Haya mtazamaji, tusonge mbele ambapo watu wa matabaka mbalimbali wanaendelea kutembelea kaburi la Raila Odinga huko Kang'o ka Jaramogi siku 10 baada ya mazishi yake. Hapo jana chama cha Mau Mau kinachojumuisha wazee waliopigania uhuru walitembelea kaburi hilo kutoa heshima zao wakimkumbuka ama wakikumbuka juhudi za Raila za muda mrefu za kupigania demokrasia humu nchini. Pia walitumia fursa hiyo kuirai serikali kutoa msaada wa kifedha kwa familia za mashujaa wa uhuru. Wycliffe Okech alikuwa Bondo na ametuandalia taarifa hii.
Katibu mkuu wa chama cha Mau Mau mwenye umri wa zaidi ya miaka 100, Gitu wa Kahengeri, aliwaongoza wanachama hao ambao walipigania uhuru kutoa heshima zao za mwisho kwa Raila Odinga, mtu ambaye ametajwa na wengi kama mpigania uhuru. Wakiwa wameandamana na wawakilishi wa tume ya kutetea haki za kibinadamu, mashujaa hao walisema kuwa kifo cha Raila ni pigo kubwa kwa safari ya mageuzi na uongozi unaozingatia maendeleo humu nchini.
Tuliondokewa na mtu ambaye kama angeishi nchi yetu ingeendelea mbele mpaka mahali tulipokusudia.
He is an icon. He is a man to be celebrated, and we have come to honor him as Kenya Human Rights Commission. And as we do this, I think the most important thing that we keep on asking ourselves as the Kenya Human Rights Commission is how do we ensure that this legacy is kept?
Gitu wa Kahengeri alisisitiza umuhimu wa vijana wa Kenya kuiga moyo wa kupigania haki aliyokuwa nao Raila ili kujenga taifa lenye matumaini.
Kwa sababu ni mwendo wa imani, ni mwendo wa amani, ni mwendo wa maendeleo.
Aidha, aliwarai viongozi wa nchi kutambua ipasavyo familia za waliopigania uhuru na kushughulikia maslahi yao.
Sisi tulifanya kazi isiyo na mfano na kazi ingine yoyote ambayo inaweza kumpewa mwananchi wa Kenya kufanya, kukomboa nchi iliyotekwa, kuirudisha mikononi mwa watu wa Kenya.
Chama hicho pia kiliwasilisha vitabu vilivyoandikwa na wanahistoria mbalimbali akiwemo Gitu wa Kahengeri mwenyewe ambavyo vinaelezea safari ya kihistoria ya uhuru wa Kenya na uongozi baada ya uhuru. Hata waombolezaji wanapozidi kufika hapa Kang'o ka Jaramogi kuleta rambirambi zao, ujumbe wao kwa Kenya na kwa serikali ni kuhakikisha kwamba yale maadili Raila alikuwa amesimamia katika uhai wake yanadumishwa.
Na kwenye safu ya biashara ni kwamba mahakama maalum ya ubora wa bidhaa huenda ikabuniwa endapo marekebisho kwenye mswada wa viwango vya bidhaa yataidhinishwa. Iwapo itabuniwa, mahakama hiyo itahudumu kama asasi huru ya kusikiliza rufaa za maamuzi ya shirika la kitaifa la ukadiriaji ubora wa bidhaa na kuwianisha kanuni na haki za wenye biashara katika soko la kisasa linaloegemea zaidi kwenye udijitali na ubunifu. Taarifa hii na nyingine zaidi ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Ubora wa bidhaa ilitungwa zaidi ya miongo mitano iliyopita na hivyo haiwezi kushughulikia kikamilifu masuala ibuka na uhalisia wa mfumo wa sasa wa masoko. Marekebisho yaliyopendekezwa kwenye mswada huo yanapania kutilia mkazo jukumu la shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa, mbali na kupanua majukumu yake ya kubuni, kutekeleza na kulinda mifumo ya kitaifa ya viwango, kulainisha viwango vya uthibitishaji na kufuatilia ubora wa bidhaa hadi kwenye majukwaa ya kidijitali.
Lot have changed, especially in terms of technology, way of doing business. And so we are here to get the views of the public and also the other stakeholders so that we can be able to improve the standards bill to make it more relevant and also make it very competitive.
Kwingineko, uvumbuzi mpya umebadilisha jinsi wakulima wanavyohifadhi mahindi ili kuhakikisha yanadumu kwa muda mrefu. Mbinu hiyo iliyopewa jina Smart Green Silos inajumuisha vitambuzi vinavyotumia kawi ya miale ya jua ambavyo huchunguza unyevunyevu, viwango vya joto na kiwango cha mavuno. Wakulima zaidi ya 3,000 katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu, tayari wanatumia teknolojia hiyo kwa matumaini ya kupunguza hasara ya baada ya mavuno.
Yako ikishakauka vizuri, unaimwaga hapa ndani. Kwanza unafunga hii outlets, then unamwaga mahindi yako hapa ndani. Ukimaliza kumwaga mahindi hapa ndani, unaweka a burning candle, mshumaa yenye inawaka. Hiyo mshumaa yenye inawaka inatusaidia kutoa hewa yenye umefunga nayo hapa. Sasa kama kuna wadudu wenye wako hapa ndani ama zile mayai za au wadudu ziko hapa ndani zita suffocate.
Mwishowe, soko la hisa la Nairobi linawakumbusha wenye hisa, washiriki wa biashara na wadau wengine kuhusu uzingatiaji wa kanuni zinazoongoza shughuli kwenye soko hilo chini ya sheria za soko la mtaji la Nairobi za mwaka 2016. Soko hili linasema hakuna mtu au kampuni ya kibinafsi inayofaa kumiliki zaidi ya 5% ya hisa kwenye soko hilo. Kampuni za umma zinapaswa kumiliki 10% pekee ya hisa, huku washirika wa biashara kwa pamoja wakiwa hawapaswi kumiliki zaidi ya 40% ya hisa zote zinazouzwa kwenye soko la hisa.
Michezoni ni kwamba Rais William Ruto ametimiza ahadi yake kwa timu ya taifa ya soka ya kinadada Harambee Starlets iliyowasili nyumbani salama usiku wa Jumatano kutoka nchini Senegal kwa kuwatuza wachezaji hao kwa shilingi milioni 1 kila mmoja. Starlets ilishinda The Gambia bao 1-0 kwenye mechi ya mkondo wa pili Jumanne usiku na kufuzu kwa makala ya mwaka ujao kwa ushindi wa jumla ya mabao 4-1 baada ya kushinda mkondo wa kwanza mabao 3-1. Ijumaa iliyopita Mwanahalima Adam aliifungia Starlets bao hilo la pekee katika dakika 51 ya mkondo wa pili na kuipa tiketi ya kurejea kwenye fainali hizo za bara Afrika baada ya kucheza kwa mara ya kwanza mwaka 2016 nchini Cameroon. Makala ya mwaka 2026 fainali za kombe la bara Afrika kwa kinadada yataandaliwa kuanzia tarehe 17 mwezi Machi hadi tarehe 3 mwezi Aprili nchini Morocco.
We are very happy with the performance of the Harambee Starlets, and we want to congratulate them for their very good performance.
Juu 2016 nilikuwa na team but siku manage ya KCSE, but now nimekuwa na team na thank God tumesaidia nchi, na nashukuru mafan na Wakenya wote wametuombea na president pia venye ametumotivate. Tumeshukuru sisi kama magalchad ametuonekania.
I'll urge our federation as well as the government to really help us in preparation. We saw a big difference between the Gambia that played against Niger and the Gambia that played against Kenya. It's because of good preparation. If we are able to get good preparation in good time, then I believe that we will perform well in the upcoming AFCON.
Ukiongea kama player is that is a big achievement na with this kind of support players wanajituma zaidi. Sasa tunafurahia sana na tunataka hizo vitu zikuje zaidi.
Heko kwa wana Starlets. Tukisonga mbele kwamba Posta Rangers ilipoteza fursa ya kuchupa kwa alama 13 sawa na vinara Kakamega Homeboyz baada ya kupoteza uongozi wa mabao mawili na kutoka sare na Murang'a Seal mabao 2-2 katika mojawapo ya mechi mbili za ligi kuu ya FKF zilizochezwa hapo jana. Posta iliyonuia kurejea kileleni pa ligi hiyo iliongoza kufikia wakati wa mapumziko kupitia mabao ya Caleb Olilo na Faustino Jambo, lakini uongozi huo ulipunguzwa katika dakika 67 na Lucas Maina. Dakika 9 baadaye Joe Waithera alisawazisha Murang'a Seal na kuipa alama moja katika mechi hiyo ambayo Seal ilionekana kushindwa. Gor Mahia ilitumia fursa hiyo kuchupa hadi nafasi ya pili baada ya kuishinda Mathare United mabao 2-0 katika mechi ya pili. Gor sasa ni ya pili kwa alama 12, alama moja nyuma ya vinara Homeboyz, ilhali Mathare imesalia katika nafasi ya 8 kwa alama 7.
Kia Sharif anaitaka Jerome Ben Stanley kwake Jerome Bryson Wangai sasa. Jerome bado anayo, anatafuta wa kumpa sasa. Jerome Bryson Wangai, he took it on his own. Charles Okono ile anaonekana akishirikiana na wachezaji.
Na msikiti wa Jamia jijini Nairobi hapo jana uliadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa, ukiwa ishara ya safari ya imani, uongozi na huduma kwa jamii. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, mgeni rasmi ambaye ni waziri wa afya Aden Duale aliwataka viongozi wa dini ya Kiislamu kuhakikisha uadilifu, usawa na haki katika kuwahudumia Wakenya wote. Kitabu kinachoelezea historia, ukuaji na mchango wa msikiti huo wa Jamia katika kipindi hicho kilizinduliwa rasmi.
Leo asubuhi, wananchi, maofisa wa serikali na wageni mashuhuri walijiunga na waumini wa dini ya Kiislamu kwenye maadhimisho ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwa msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi. Wakati wa hafla hiyo, viongozi wa msikiti huo walisimulia mabadiliko yaliyodhihirika tangu miaka ya 1920 hadi sasa na jukumu ambalo uongozi wake umetekeleza kama nguzo ya imani, elimu na kijamii miongoni mwa Waislamu na taifa hili kwa ujumla.
To this occasion whereby we are going to launch a book that captures the history of this mosque.
We believe that the name Jamia carries a lot of trust with people.
So by aligning ourselves to Jamia, we shall inshallah enhance the trust.
Waziri wa Afya Aden Duale, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye hafla hiyo, aliwahimiza viongozi wa Kiislamu kuendelea kukuza maadili, usawa na haki katika mahusiano yao ya kila siku na watu wanaowahudumia.
That leadership, you are the custodian on behalf of the Muslim Ummah and those other non-Muslims who elected you. The resources belong to them. You will be asked. You must exercise high levels of integrity, fairness, justice to the people you serve.
Duale aliwakumbusha viongozi wa Kiislamu kwamba uongozi waliokabidhiwa ni wa kipekee na watawajibishwa mbele za Mungu.
So I wanted to speak to the leaders. Do not shy away for speaking for your religion. Don't shy away. Be proud of being a Muslim.
Aliwahimiza wazazi na viongozi wa kidini kuwafunza watoto umuhimu wa kudumisha maadili ambayo aliyetaja kuwa msingi wa mustakabali bora wa jamii.
Government cannot parent your children. Children, when they are young, the first environment is how the parents, the father and the mother. And then the next environment is the school.
Na mtazamaji, 2 dakika zimesalia igonge saa 1 juu ya alama saa za Afrika Mashariki. Na hapo basi ndipo napotia kikomo kwenye taarifa ambazo tumekupeperushia asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Shukran kwa kuweza kuungana nasi. Kwa sasa napisha usukani huu kwa wenzangu wana Kudzacha. Kutoka kwangu Kamchemenza, niruhusu nikuage na nikutakie wikendi njema. Tufanye vivi hivi tena mwezi ujao. Masalamu.